Taarifa tumepitia kurasa za magazeti mbalimbali, taarifa zimeandikwa nyingi. Sasa kuna jamaa yangu pale yeye amesema hawezi kujibu, lakini swali lilikuwa ni kwamba Yanga amesaini bilioni 21, Simba alisaini bilioni 20. Kwa mwaka Yanga wanapata bilioni 7.2, Simba kwa mwaka wanapata bilioni 6.6. Je, kwa sasa Yanga ndio timu yenye thamani zaidi ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania kwa kutazama mikataba hiyo, au Yanga wana watu wanaojua zaidi kujadili mikataba ya kibiashara kuliko Simba?
Ukiniambia hivyo itakuwa sio kweli, kwa sababu Yanga ni sawa na mtu kipofu ambaye anaongozwa njia.
Eh?
Yanga ni sawa na mtu kipofu anayeongozwa njia, kwa sababu anasubiri, hakuna jambo ambalo linafanyika pasipo Simba kulifanya ndipo Yanga aje alifanye, kwa sababu Yanga anaiga, anapoiga ndio maana anaonekana kama amefanya makubwa, lakini kumbe anaiga wapi Simba anapitia.
Kwa maana gani?
Ndio maana hata ukija kuangalia kwenye ukanda wa soka, Simba yupo juu, yupo level nyingine tofauti na Yanga. Lakini sasa wao kwa sababu wanataka kujikweza, waonekane wanajua, waonekane wanaweza, yani ni sawa na mtu anajipigia upatu, anasema mimi ni mzuri, kumbe wewe ni mbaya, ila tu kwa sababu unajipigia upatu ndio maana inaonesha kwamba Yanga ni mzuri, lakini hakuna lolote.
Kwa hiyo haukubali kabisa kwamba kama Yanga.
Sikubali, kwa sababu Yanga ni sawa na mtoto ambaye anakuwa jeuri kwa baba yake anapokuwa nyumbani, lakini akitoka nje mpaka anapigwa na watoto wa kike, alafu anarudi kwa baba yake kuja kusema kwamba baba, nimepigwa. Kwa hiyo Yanga ni hivyo, ndio maana anafanya vizuri ndani tu, akienda nje anakutana na wakubwa majiant wenyewe. Ndio maana Simba anaweza kwa sababu yeye ni giant.
Kwa hiyo wewe unaniambia Simba ni giant lakini Yanga sio.
Yanga hana ugiant wote, ni underdog sana, ndio maana hata kwenye kumi bora hayupo.
Kweli?
Hebu nithibitishie hizo nafasi nani anayepanga kama sio CAF?
Ah, kafa.
CAF ndo anajua, Yanga anajulikana?
Ah, kwa hiyo Yanga hajulikani kani.
Anajulikana wapi?
Sawa, hem tumalizie na usajili pengine hapa. Tumeona Sadio Kanouté, nyota wenu ninyi wana wa Msimbazi, aliwahi kupita pale, amerejea kwenye kikosi cha Azam FC. Putin mwenyewe, unaona vita ya nafasi ya pili msimu ujao itakuwa ngumu kwa kiasi gani?
Mimi kwa upande wa Azam kwanza hata siwezi kumwekea kwamba eti ataleta ushindani kwenye ligi yetu, kwa sababu kati ya klabu bora ambazo zina utajiri ni Azam. Lakini ukiingia kwenye usajili, kati ya klabu ambazo huaga zinafeli ni Azam. Azam huaga anasajili majina, sio wachezaji. Kwa sababu unajua mchezaji mzuri nenda kamchukue ambaye bado hajatumika sana. Kanouté tumemwona, tuliona ubora wake, ametumika na madhaifu yake tunajua. Kwa hiyo atakapoanza kukabiliana na wachezaji wenzie, wanajua yule ni mtu wa hasira, anaingia ovyo ovyo, ndio maana kadi nyekundu huaga hazimwachi. Kwa hiyo yule ni kirusi ndani ya Azam, bado hajaweza kuwasaidia Azam. Lakini hawezi kuwasaidia kwa sababu hana jipya la kuleta Tanzania.
Kanouté hawezi kuwasaidia. Ameenda kweli.
Lakini nikufahamishe kitu kimoja ambacho ukijui. Simba wanamtafuta kiungo mmoja kutoka kwenye timu ya taifa. Lakini ukija kuniambia kwamba eti Pipino ndio kiungo ambaye anatakiwa, pale kiungo wapo wengi.
Na ndo anatajwa sasa kwamba ni Ahmed Pipino.
Ngoja kwanza, ngoja hajatajwa hivyo,
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu wewe ongea na mimi sasa.
hajatajwa hivyo kwa sababu pale yeye anayetaka ni kiungo wake. Kagoma yupo pale, lakini kuna Mdasili yupo pale, hao ni viungo wote. Kuna Faisali naye ni kiungo. Kwa nini wasitaje hayo, watajwe mtu ambaye haeleweki?
Sasa watu waseme kwani Pipino haeleweki?
Yaani ile wameandika tu kwa ajili ya kuficha. Unajua Simba wakitaka jambo wanaficha. Mwanzo walisemaga wanamtaka Conte, watu wakaingia mazima. Kumbe hamtaki Conte, wanamtaka Kante.
Kwa hiyo hebu ngoja nikuulize. Kwa hiyo ukiangalia hapo unasema hawezekana hawamtaki Pipino. Wewe unadhani nani watakuwa wanamtaka pale Stars?
Ah, ile ni siri nzito sana. Wewe subiri usajili utakapofanyika utakuja kuniambia.
Au Mudathiri mwenyewe?
Ah, Mdasili Haji alishaishiwa ile.
Muda eh?
Alishaishiwa. Ila yupo mtu ambaye watu wanahitaji kuvunja mkataba mnono. Utakuja kuniambia.
Kama nakuelewa hiyo.
Ile ni siri. Kama ile namba 6 ilivyokuwa imejificha, basi ujue na usajili huo huo umejificha hivyo.
Feitoto. Mimi nauliza tu.
Mimi nimekwambia ule usajili umejificha, utakuja kuniambia. Sitaki kukuambia jina. Kwani wewe, kwani hujui kusoma?
Ila sio Pipino.
Sisi tuliosoma Cuba tunajua.